Maovu yakitawala, Kenya ikiharibika, we must play our rightful role as the Meru towards the liberation of this country. Kana ni atia antu betu? Tukarungama au. And let me say, some things are not done in vain. And I want to, ama nitangaze nikiwa kwa hii kanisa, and mambo ambayo mimi huwa naamini na niko passionate about. Mnajua, na ninashindwa kuelewa wale hawajui hapa na tuko ile kanisa tuko. Huyu ndugu yetu Rigathi Gachagua, bila hata kuongea mengi, hapa tuko hapa Ebeneza, Kirua. Hii barabara iko hapa less than 100 meters, ndio inapanda Kibirichia. Kibirichia ndio mama yake anatoka. Mama akaolewa, akaenda kule Nyeri, akamzaa huyu kiongozi. Halafu, kothe ibwicie Kimiru. Ibwicie Kimiru? Mwana no au? Ai, eyo mama. Mwana no au? So, mwana no ng'ina na muntu wae. So, Rigathi ni wetu ama sio wetu? Ina Rigathi akeya kwingwa. Akeya kwingwa Nyeri. Inaeta. Te Kibirichia ya? Kibirichia te Buuri? Basi. Ene bila kueleza mambo mengi, there is no way mnaweza kutupea story, sababu sisi ni bahati tuko naye, ambaye mama aliolewa kule akatuzalia mtoto ambaye ni kiongozi wa Kenya hii. Na hatuwezi kumwacha, kana ni atia antu betu? Kwa hivyo, hii story ingine, hii tunaambiwa na kusukumiwa soprano kama ile chloroquine, mtoto akiwa na malaria ameze ili sisi tuamini ni wetu. Hapana. Mimi sasa, na mimi niwaambie, ili niite viongozi wengine, niwaambie, sikizeni. Tarehe 14 mwezi wa 10, mwezi wa 10, 2023, pale Nchiru, mimi nilitawazwa kama spokesman wa Njuri na hii mboma, na hii kama wazee. Every member of parliament, every CEO, every MCA was there. Hiyo nilipewa kibali ya kuongea ukweli na kusimama na Wameru. Hawa watu wote tuko nao wametusaliti na Meru is very exposed. Na mimi kama mzee pale nimefika, ni kuomba na kuhakikisha wale wengine tuungane pamoja, tufiche uchi wa jamii yetu, tufiche uchi ya Wameru. Sababu wakati mnasikia nikisema na mimi nataka tuungane, turudishe heshima ya Meru, ni sababu tumekosewa heshima. Sababu tumekosewa nini? And I will go to any length kuhakikisha ya kwamba heshima yetu imerudi. And I'm happy ya ile support nimepata kwa ndugu zetu hapa. Na niwaambie, unajua, huyu mtu anaitwa Kasongo, nyinyi hamumujui. Nyinyi hamujui. Mimi nimejuana naye kutoka 96. Na Moi ndiye alinifanya nikamjua. Na tukaanza urafiki. Lakini hana rafiki. Mpaka tukaendelea, tukaendelea. Na hata hii ni swali nitauliza Kareke siku moja. Na wewe Cecily Mbarire, ukiwa kule, vile Kasongo alikuwa anapanga kutoka 2010, na ile mambo alikuwa anaambia sisi tuweze kufanya ili jamii isiweze kushikana. So nikiwa hapa na uzee ule nimefika, na baada ya kuwa na experience ya kuelewa viongozi wachanga wanaweza kutumika kuleta mgawanyiko, I want to say from this church, there is nothing we shall not do to make sure our people remain cohesive, remain together, na tuombe Mungu atusaidie tuweze kusimama pamoja, tuondoe hii aibu. Na nishukuru Kalonzo Musyoka, nishukuru Rigathi, sababu sisi tumemuelewa huyo mtu na tunamjua zaidi. Na mimi, na ndio ukweli, mimi niligonganishwa na sister yetu hapa ambaye anaitwa Kawira Mwangaza, ambaye alikuwa gavana yetu, ambaye mlikuwa mmechagua.
Kasongo siku ile tulikuja hapa 3rd of February 2024, anabeba Kawira kwa ndege, anampeleka juu, akisimama anaambia Kawira, "Tusi Linturi," ambaye alikuwa waziri. Anamtusi, nasimama kwa ile mkutano, natumana, nauliza, "Hii mambo ni gani inaendelea?" Tunatoka, tunarudi Nairobi. Kasongo ananiambia, "Yule gavana wenu ni bure kabisa, ni mtu aina gani?" Akaleta uhasama kali sana kati ya sisi. Vita ikatokea, Meru ikaharibika, tukang'ang'ana. Baada ya kuanza kuomba Mungu sasa atuongeleshe, na tukaanza kujua ukweli, tukajua kumbe huyu mtu hataki Meru ishikane, isimame pamoja, ndio akatutumia zote. Akatufuta, tukakachwa huko ili aweze kuingia Meru na ainyonye na mrija kama vile watu wanakunywa kathoroko ile mheshimiwa anasemeanga. I want to tell you, William Ruto, right now we are more clever than we were last time. We will not allow you to interfere na kuchezea Meru karata. Ndio nyinyi mnajua mimi, na nashukuru hawa viongozi wako hapa. Tumeenda kutafuta urafiki na mambo tusameane na sister yangu Kawira Mwangaza. Nimwambie wewe, ukiwa huku nje, Meru imeharibika. So my sister, I'm sorry, nisamee, na mimi nimekusamea. Mimi nataka tuungane pamoja, tusonge mbele. Mambo ya mambo ingine hayana maana kama Meru inatumiwa ama inapigana. So please, ili mayabu natuberawa menya aiye mantu yaya divide and rule tactic. So to bado twi tayari kurita ngui na kwenda. Ibo kuwirirwa mantu ya ubwe. Mnataka tufanye kazi tuendelee namna hiyo? Turudishe heshima katika Meru yetu. So ibwega, ndio nimesema wacha niwaambie hapa. Na wale wengine, muige huu mfano. We cannot continue kuendelea na tabia hii Meru ikiharibika. Uti muntu utunyanite ungi into biawe kana mbi, twinthe ka tuone weru, tuone light, nikenda Meru igwatanira, Meru turungama amwe. Nontu ri, yani uwe Kindiki uwe, yani twitwe kanisene, borisi yetu ingire tureke gwita kanisa. Karo, au nio village ewe, ithe Karo no wakite kanisa iu, nio tuturaa, uni wondine ekwa, Enyaki, haiwezekani. So, lakini uti muruara yutakea, uti muruara yutathithia atia? Uti muruara yutethia atia? So our resolve, tugwatanirite na viongozi bibingi, igwita na mbere. Mantu ya siasa tukaria kianine nara.